Awali niliwaambia wakati Mheshimiwa Rais Samia anaapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili cha awamu ya sita, alisema nguvu iliyotumika na vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti jaribio la mapinduzi ilikuwa ni nguvu stahiki. Tume inatuambia kwamba polisi hawahusiki. Yaani una nchi ambao kuna jaribio la mapinduzi linataka kufanyika, jaribio linadhibitiwa, mapinduzi yanashindwa, afu unaambiwa vyombo vya dola hata havihusiki. Sasa aliyedhibiti yale mapinduzi ni nani? Yaani hii haihitaji hata kuwa na degree, kwa sababu tume ilipokuwa inatoa hiyo hotuba ilikuwa inajua kabisa inatoa hiyo hotuba na inasikilizwa na watu wenye akili timamu, sio vichaa. Hiyo hotuba hii kwamba vurugu zimetokea na hatuwezi kuziacha vurugu ziendelee, kwa sababu zimepangwa kufanywa hizo vurugu na wahuni kama wenyewe wanavyodai, wahuni tu fulani hivi. Vurugu zinadhibitiwa, wanaoweza kudhibiti vurugu ni majeshi yetu sisi, na watu waliokuwa wanafanya hizo vurugu hawezi wakawa walikuja mikono mitupu. Tuamini hivyo, maana tumeambiwa walikuja na mawe na marungu na mikuki na mishale na silaha za moto. Hawa walidhibitiwa na nguvu ilikuwa ni stahiki, na mwisho wa siku vikatokea vifo. Unawezaje ukasema jeshi la polisi au vyombo vingine vya dola katika eneo hili tu kwamba havihusiki, licha ya kwamba nguvu iliyotumika ni kubwa au ni ndogo, hilo ni jambo lingine, lakini unawezaje kuviondoa kabisa wakati rais anavipa sifa na sisi wananchi tunatakiwa tutoe kongole, kwa sababu vinginevyo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ripoti inasema vile vyombo bana vilikuwa havihusiki. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati ukianza kufuatilia mambo yaliyotokea kuanzia tarehe 29 Oktoba 2025 mpaka leo, usipochanganyikiwa utakuwa una neema ya Mungu. Yaani ukiwa unafuatilia haya mambo, kwa sababu kila siku kuna taarifa mpya. Tuliambiwa vijana kutoka nje ya nchi, lakini Kisutu pale hakuna kijana hata mmoja raia kutoka nje. Pale Kisutu kwenye ile hati ya mashtaka ambayo tuliiona pale, hakuna kijana kutoka nje ya nchi hata huyu mmoja. Na mimi siwezi kuamini taarifa za kuokoteza. Mimi naamini taarifa rasmi zinazotolewa na mamlaka sahihi ya serikali ambaye ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo utakuta hapa idara ya uhamiaji hapa ambayo inahusika na udhibiti wa mipaka na namna gani wageni wanaweza kaingia na kutoka, lazima iwajibike. Iwajibike. Tumeshaambiwa kuna watu kutoka nje waliingia, kuna watu walipwa fedha. Jana nimemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Wasira, mzee mkongwe kabisa ambaye anaijua hii nchi ndani na nje, juu na chini, anakwambia wale waliolipwa zile fedha sio mainjinia, kwa sababu huwezi kumlipa injinia shilingi 10,000, 50 au milioni 5 aende akaandamane. Mzee Wasira manake anakubali watu walilipa. Wote hapa tunafahamu kwamba siku ya tarehe 29 kuanzia majira ya saa 5 na kuendelea, siku ya kushindwa kutimiza wajibu, waandike barua tu.
Watu wanawezaje kulipwa? Yani watu vyombo vimekaa tu, basi walau
Unajua inawezekana hawa watu ambao wataki kujiuzulu wataka wambebeshe lawama rais. Mtu yote muungwana anayempenda rais kwa haya yaliyotokea, unaamka asubuhi kama ulipewa heshima ya kuteuliwa kushika uongozi kwenye chombo fulani, kwenye taasisi fulani, unaamka asubuhi unaandika barua, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwenye hili, ili wewe usafishike, ili wewe uwe salama. Mimi naomba niwajibike kwanza kwa hiki ambacho kimetokea. Niwe na makosa ama sio, sina makosa, hayo yatakuja kujulikanaga mbele. Na mbele akija kujulikana kwamba wewe ulikuwa una makosa, huwezi kubaki hivi hivi. Ndio maana Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi baada ya kujiuzuru mwaka 77 alikuja kuwa rais wa Tanzania, kwa sababu kila mtu alijua kwamba Mzee Mwinyi hakushiriki chochote katika yale yaliyokuwa yametokea wakati ule. Lakini sasa leo kuna shida imetokea. Na bahati nzuri ripoti inasema hivi, hii hotuba hii inasema hivi, hawajataja majina kwa sababu mamlaka za kiupelelezi zipo kazini wakati wote.
Mamlaka za kiupelelezi ziko kazini wakati wote, hazijazuiwa kufanya majukumu yake. Sasa kama mamlaka za upelelezi zipo kazini wakati wote, mamlaka hizo zilishindwaje kujua kwamba kuna chumba fulani, kuna nyumba fulani pale chini mita 10 kutoka kituo cha polisi kuna watu wanafanya mafunzo ya kupindua serikali? Ni upelelezi gani huo kama sio afterthought? Leo tunataka kuunda tena tume tena nyingine ya uchunguzi, ya upelelezi. Sisi tulishasema yanapotokea matukio kama haya, na si kila wakati tunapotoa maoni yetu tunatoa maoni haya kwa nia mbaya, hapana. Tulikuwa tuhitaji kupoteza fedha, tulikuwa tuhitaji kupoteza muda katika kipindi hiki. Tungeunda kitu kinachoitwa Judicial Commission for Inquiry, yani ni tume ya kimahakama ya uchunguzi ambako ndani yake ina mamlaka ya kuwaita watu kuja kutoa ushahidi. Tume inatuambia ilikusanya ushahidi, imehoji watu 63,000 na ikapata ushahidi. Hakuna ushahidi ambao unaweza ukawa reliable, yani ukategemewa katika kufikia hitimisho, ushahidi ambao hauna madodoso, yani cross examination. Report, hotuba hii inatuambia hivi, kuna watu walikwenda kutoa ushahidi kwa njia ya kiapo, kwa maana ya affidavit. Ukishatoa affidavit, hiyo affidavit ni lazima iwe countered, lazima ipingwe na kiapo kingine kinzani, ndio unakuwa ushahidi umekamilika. Alafu tunaiachia mamlaka sasa inayopima credibility ya huo ushahidi. Huu sio ushahidi, hao walipata taarifa. Kuna tofauti kati ya information na evidence. Hii sio evidence. Sisi tuna sheria hapa Tanzania, sheria ya ushahidi ambayo ni sura ya 6 ya sheria za Tanzania, the Evidence Act. Inaeleza mambo haya, namna gani ushahidi unapaswa kutolewa, namna gani ushahidi unapaswa kutumika katika kufikia hitimisho kwenye shauri ambayo liko mahakamani. Sasa hii tume ya uchunguzi ilikuwa sio mahakama, na kama ilikuwa sio mahakama, ilikuwa haina uwezo wa kupokea ushahidi. Ilichokipokea ni taarifa. Naomba tuelewane hapo. Tume ya uchunguzi ilikuwa sio tume ya kimahakama, na kama ilikuwa sio tume ya kimahakama, ilikuwa haiwezi kupokea ushahidi, kwa sababu huwezi kupokea ushahidi kwa jambo ambalo sio kesi. Ushahidi uliopokelewa mahakamani kuthibitisha au kupinga madai yaliyoko mahakamani yanayobishaniwa na pande mbili tofauti, ndio tunapokea ushahidi. Sasa huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. Hii ilikuwa ni tume ya uchunguzi. Kwa hiyo tume ya uchunguzi huwa inakuja na taarifa, inapokea taarifa kutoka vyanzo mbalimbali. Sasa taarifa inaweza ikawa ni ya uongo au inaweza ikawa ni ya ukweli, lakini hapa tunataka kuaminishwa kwamba taarifa ambayo tume ilikuwa ikipokea ambayo eti ni ushahidi ni ukweli. Tume wakati inaanza kazi yake, tume ilianza kufanya kazi kwa kurusha mubashara proceedings zake. Ilikuwa inarusha shughuli zake mubashara wote hapa. Watu wanaenda pale wanatoa taarifa zao, sio ushahidi, taarifa, kwa sababu wale watu walikuwa hawahojiwi kidodoso, kwa maana ya kufanyiwa cross examination. Kwa hiyo walikuwa wanapeleka taarifa za upande mmoja. Kuna bibi alienda kutoa taarifa pale kwenye tume, alipelekwa mochwari akiwa mzima. Taarifa hiyo bibi humu haipo. Hamna. Licha ya kwamba watu waliona mubashara kwamba bibi anatoa taarifa yake mbele ya tume akiamini yale anayoyatoa kwenye tume yatakuwa ni sehemu ya ripoti ya tume. Kwenye hotuba yake Jaji Chande hajaongelea kabisa hiyo taarifa. Na hao watu wa mochwari waliompeleka huyo bibi wa watu kule mochwari bado wapo kazini. Kuna mama anaonekana, anajulikana anapokaa, alisema mume wake alitoka nje kuangalia tu kinachoendelea huko ndani, alipigwa risasi mume wake. Taarifa ya huyo mama hapa humu hamna. Sasa sitaki kusema ripoti ni ya uongo au hotuba of course, kwa sababu ripoti hatuna.
Lakini ndio tumepewa hiyo hotuba tuichambue. Ripoti hatuwezi kuichambua kwa sababu sio mali yetu, ni mali ya rais. Tume ni ya rais na ripoti ni ya rais, na wala hatuwezi kujua kilichoandikwa kwenye ripoti. Sisi tulichonacho ni hotuba ambayo ilisomwa hadharani, kwa ndio tunayo hapa, tumeprint. Mnielewa bana? Huwezi kuzungumza vifo vya watu waliokufa katika mazingira yenye mashaka ukaacha kuunda corona court. Mahakama ya uchunguzi haipo hapa. Ndio maana tulisema mwanzo kwamba jamani, sikilizeni, tusipotezeane muda, tuunde tume ya kijaji itakayo watuhumu watu in the first place. Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia, usalama wa raia na mali zao. Kama raia 500 hawako salama mpaka wanakufa, wataka kuniambia majukumu ya polisi hapo yametekelezwa ipasavyo? Na anayepaswa kuulizwa hapo ni nani? Kwa hiyo huyo ndio anatakiwa kwanza aitwe sasa, ajieleze yeye huo wajibu wake aliutekeleza kiasi gani. Tunaanzia hapo, naye atamtaja mwingine, hivyo tunaenda mpaka watatajana huko. Alafu mwisho wa siku tunapata hitimisho, alafu tunakuja pamoja. Haiwezekani. Mimi nimeshangaa sana, yani Jaji Chande anaenda kumwambia mtu wa mochwari achunguze miili, wakati Jaji Chande ni mwanasheria ambaye amebobea sana, anajua kabisa namna gani miili iliyokufa au miili ya watu waliokufa katika mazingira ya kutatanisha inavyopaswa kuchunguzwa. Hajalifanya hilo, yeye kaenda kutoa amri kule, chunguzeni miili 219, anasema kwenye hiyo hotuba yake. Sasa haiwezekani.